Lakini najua Kigala bado tuna uhitaji wa walimu, nafahamu. Na swala la mwalimu wa kike nalifahamu sana. Wanahangaikia muda wowote atakuja mwalimu wa kike hapa, kwa sababu watoto wetu ni wa kike, wanahitaji mwalimu wa kike kuwahudumia. Hilo siku ile niliwaambia na leo nawasisitiza, niliwapa kazi ile. Hasa tunatafuta mtu ambaye yuko tayari kuja hapa, na kwa kweli amenihakikishia afisa elimu msingi atakuja. Kwa hiyo naomba mheshimiwa diwani tulivalie njuga pamoja, huu mwaka usiishe mwalimu amefika. Kigala oye. Mimi nitoe cement. Tutafute darasa mojawapo mifuko 30 tupeleke shule na mifuko 30 tulete katani. Jumla mifuko 60. Kigala oye. Jumla mifuko mingapi? 60. 30 tutafute darasa mojawapo tuliboreshe kwa ajili ya watoto wetu. Lakini 30 tuilete hapa katani. Sawa? Na hii fedha itaingia kwenye kijiji. Mchanga tunautoa wapi? Ndio hiyo mheshimiwa diwani swali lako. Unachangia trip?
Nadhani tutachangia trip moja.
Amesema yeye atachangia trip moja. Sasa na mimi tuseme kwenye ile mifuko 60 ya simenti, hela itakayo kuja kuingia, maana ukiingia tu kwenye mfuko wangu kule wa nani, na mimi nitakuongezea trip hii. Kwa trip moja shuleni, trip moja hapa, si ndio? Na simenti mifuko 60. Tunaweza tukawa tumesogea mahali, si ndio? Ili ofisi ya kata mtafuta angalau chumba kimoja tukiboreshe au viwili tuviboreshe. Baadaye tutafutie madirisha tuyafunge ianze kufanya nini? Kazi. Sawa ndugu zangu? Tafuteni vyumba viwili vya kuviboresha. Tukishaiboresha madirisha tuchakalike, mbao tunaanza tu kwanza na hata madirisha mbao kwanza. Ili ofisi ianze kufanya nini? Kufanya kazi. Kigala wewe. Na kule shuleni utasimamia mwenyewe Mheshimiwa Diwani. Tutafute darasa, lakini darasa ambalo ningependa ambalo nimeingia na watoto wameniona ni darasa la 4. Kile chumba cha darasa la 4 tukiboreshe. Maana zile kuta mtoto anaangalia nje na yeye yuko ndani, sio nzuri. Tuziboreshe watoto waweze kusoma mazingira mazuri. Lakini vile vile nitapeleka maombi maalum halmashauri kwa ajili ya kuboresha madarasa ya shule yetu. Kigala wewe. Kigala safi. Mimi nina mambo hayo na mara zote tumekuwa tukibaliana, mbunge usichukue mambo mengi, nenda na mambo machache. Maana kwa kikinga tu tukipendelea sasa tuinoko, si ndio? Nilikuwa nashusha vitabu kama ulivyokuwa umeniagiza Mheshimiwa Diwani kwamba kuna vitabu inatakiwa tuvichukue Makete. Tuliomba vitabu serikalini. Vitabu vingi tu. Serikali jana imetupatia na vingine nimekuja kuvileta viko hapa Kigala, nimevishusha saizi. Vitabu vingi zaidi ya box 8 nimezishusha hapa za vitabu kwa ajili ya watoto wetu. Na nikaingia madarasani, nikaingia darasa la 4, nikaingia darasa la 6 kujifunza hali ya madarasa. Madarasa yetu bado yanatia aibu, sio mazuri kwa watoto wetu kusomea. Tunahitaji kuyaboresha. Kigala safi. Hapa tuliwekeana ahadi ya mambo kama matatu. La kwanza tuliwekeana ahadi ya zahanati, si ndio? Na mimi nikachangia milioni 1, ikaja haikuja. Nichangia milioni 1 hapa ikafika. Lakini zahanati bado hatujafikia hatua nzuri, si ndio? Nilivyokuwa bungeni tuliwasiliana na mheshimiwa diwani na mkaandika andiko la kuomba fedha kwa ajili ya kumalizia zahanati. Na ile andiko liko TAMISEMI, kwa maana liko wizarani. Wana Kigala ni waahidi. Na waahidi jambo moja. Vita yangu ya kwanza kwenye kukamilisha zahanati itakuwa ni Kigala. Haya ndio maombi ambayo tunaenda nayo. Na mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu na ananisikia kwamba milioni 50 ifike Kigala tumalizane na swala la zahanati. Kwa hiyo nitaenda Dodoma, nitaenda wizarani kuombea fedha. Wazazi wangu mkisali mtoto wenu naenda salama. Endeni kuniombea tukaombe hizo fedha tupate. Kigala oye. Ahadi yangu na diwani, hatutatoka madarakani hadi zahanati iwe inafanya kazi. Yaani 2025 hatuhitaji tutoboe, zahanati bado imebaki. Tunataka ndani ya huu mwaka, mwaka kesho tu angalau tumefika hatua nzuri zahanati yetu ili na sisi tuache alama kwenye uongozi wetu. Si ndio mheshimiwa diwani?
Swala la zahanati tuachieni, endeni kuchanga hiyo michango, lakini naenda kuomba fedha serikalini waweze kutusaidia, watupokee mzigo.